Lengo letu ni kusaka kikosi imara kitakachokamilika kila idara ili kuleta changamoto kwenye klabu zingine za ndani na nje ya nchi. Maneno ya Dkt. Mshindo Msolla ambayo yanaashiria kitu fulani kizuri, na taarifa ambazo ninazo na kupa hapa ni kwamba yupo anakula rada ama anamshawishi miongoni mwa mabeki hatari kutokea pale nchini Rwanda kuweza kutoka kwenye kikosi cha Young Africans. Ni nani na kitu gani ambacho kimezungumzwa akiwa pale nchini Rwanda? Ungana na mimi kwa kusubscribe kupitia hapa Voice Kitaa TV. Baada ya hapo ni ruksa kuweza kumkaribisha rafiki yako na mtu mwingine yeyote wa karibu, ili wote mwe mnapatiwa taarifa hizi na ripoti mbalimbali kwa urahisi zaidi. Young Africans naweza kuitaja kwamba ni miongoni mwa klabu msimu huu ambayo imefanya usajili mkubwa sana kwenye idara zake mbalimbali, kuanzia idara ya ulinzi, idara ya ushambuliaji na idara pia ya kiungo, na vyote hivyo walikuwa wakivifanya kuweza kuhakikisha kwamba timu inakuwa imara zaidi ukilinganisha na msimu uliopita. Timu haikuweza kufanya vizuri, na kilichodaiwa ama kilichokuwa kikikwamisha klabu hiyo ya Jangwani ni kulingana na ufinyu wa kikosi ambacho walikuwa nacho kwa msimu 2018 2019. Kwa hiyo walihitaji baadhi ya vitu kuweza kuvirekebisha na vingine kuweza kuviongeza, na ndio lengo kubwa la uongozi mpya wa Dkt. Mshindo Msolla baada ya kuweza kuingia madarakani. Ni kitu ambacho waliahidi kuweza kukitekeleza ndani ya klabu hiyo yenye maskani yake mitaa Twiga na Jangwani, lakini pia inatajwa kwamba ndio timu yenye historia kwenye kuchukua ubingwa na vitu ambavyo vinafanyika hapa kwenye ligi yetu nyumbani nchini Tanzania. Sasa juma lililopita Dkt. Mshindo Msolla ambaye ni mwenyekiti wa klabu ya soka Young Africans ameonekana pichani akiwa nchini Rwanda na miongoni mwa mabeki ambao wanacheza moja kati ya klabu ambayo inashiriki ligi kuu nchini Rwanda. Na Msolla amenukuliwa akisema kwamba lengo letu ni kusaka kikosi imara kitakachokamilika kila idara ili kuweza kuleta changamoto kwenye klabu zingine za ndani na nje ya nchi. Yanga ipo kwenye mchakato kabambe wa kumnasa beki wa kushoto wa Rayon Sports Eric Rutanga. Habari za uhakika ni kwamba mabingwa hao wa kihistoria wamedhamiria kuweza kumsajili beki huyo wa kimataifa wa Rwanda kwenye usajili wa dirisha dogo mwezi wa 12. Kama ambavyo ninavyofahamu dirisha dogo litafunguliwa wakati huo. Yanga ina beki mmoja wa asili upande wa kushoto ambaye ni Muharami Isa Marcelo aliyesajiliwa baada ya Gadiel Michael Mbaga kugoma kuongeza mkataba dakika za lala salama na kuweza kutimkia kwa mabingwa wa nchi, na wazungumzia Simba Sports Club. Mwenyekiti wa Yanga Dr. Mshindo Msolla yuko nchini Rwanda ambako amekutana na bosi wa Rayon Sport Munyakazi Sadate pamoja na mambo mengine. Yanga inataka kuanzisha ushirikiano na klabu hiyo katika kukuza soka la vijana. Kwa hiyo Eric Rutanga atatua kwenye viunga vya Twiga na Jangwani kwenye dirisha dogo la usajili, na Dr. Mshindo Msolla alikuwepo nchini Rwanda. Kwa hiyo ni uhakika kabisa kwamba kuna jambo litatokea kati ya Rayon Sports pamoja na Young Africans kwenye dirisha hilo dogo la usajili, na pengine wakaongeza mtu kwenye idara ya ulinzi, na anatajwa pia miongoni mwa mabeki hatari kutokea ndani ya ligi ya nchini Rwanda. Na endapo Young Africans itafanikiwa kuweza kumnasa beki huyo, basi itakuwa imeongeza upana wa kikosi chake, lakini pia lengo ambalo wanalo Young Africans la kuweza kutengeneza kikosi imara inawezekana likawa limetimia na kuleta changamoto kwa klabu nyingine za nyumbani, lakini pia klabu nyingine za nje ya Tanzania kwenye michuano mbalimbali ambayo Young Africans itakuwa inashiriki. Na Dr. Mshindo Msolla aliwahi kunukuliwa kipindi ambacho Gadiel Michael alikuwa anaondoka Young Africans na kusema kwamba aondoke, lakini atakuwa ametuchelewesha kuweza kupata mtu sahihi wa namba yake. Kwa hiyo huenda sasa kile ambacho alikizungumza Kikatimia wakati wote kuanzia sasa, kama mazungumzo haya yatakwenda vizuri bin sawia. Nafahamu utakuwa na maoni ama chochote ambacho ungependa kuweza kushare na mimi ni Ruksa, basi zingatia tu kanuni na taratibu za mitandao ya kijamii ili usije ukajikuta uko sehemu ambayo hukustahili kuwepo kwa wakati huo. Jiunge kwa kusubscribe kupitia hapa Voice Kitaa TV ili taarifa zote na ripoti mbalimbali ziwe zinakufikia popote pale ambapo utakuwepo. Ruksa pia kuweza kumkaribisha rafiki yako na mtu mwingine wa karibu, mwambie hapa ndo sehemu ya kupata taarifa zenye ukweli na uhakika. Asante kwa kuichagua na kuendelea kuifuatilia Voice Kitaa TV. Wakati mwema.